Mtazamaji wa Mandai Online TV, taarifa ambayo inaenea kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii inaeleza kuwa wanachama wa klabu ya Simba zaidi ya 100 wameiomba taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU kuchunguza uchaguzi mkuu wa klabu hiyo, uchaguzi ambao ulifanyika mapema mwaka huu mnamo Januari 29, 2023. Taarifa hiyo inaeleza kuwa wanachama zaidi ya 100 wa klabu ya Simba wameiomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuchunguza uchaguzi mkuu wa klabu hiyo uliofanyika Januari 29, 2023. Wanachama hao wamedai kuwa uchaguzi huo ulikuwa na viashiria vya rushwa na uvunjifu mkubwa wa taratibu za uchaguzi. Wanachama hao wamejitokeza katika ofisi za TAKUKURU. Utakumbuka siku chache Simba imekuwa ikipata matokeo mabovu na watu wengi wakihusanisha matokeo hayo na uongozi ambao umeingia madarakani. Utakumbuka Simba amepoteza mchezo wake katika klabu bingwa, mchezo wa kwanza ambao alicheza ugenini, lakini pia mchezo ambao aliucheza hapa Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa, Simba alipoteza kwa magoli 3 dhidi ya Raja Casablanca ya kule nchini Morocco. Lakini pia Simba katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara inashikilia nafasi ya pili ikiwa ina utofauti wa pointi 8 dhidi ya watani wao wa jadi Young Africa.